Like our hearts have intertwined into the perfect heart.
Kwa sababu hii ni channel ya wote, yani wanawake na wanaume, nitajitahidi sana kwa kuletea madarasa ambayo yanakuwa yanahusu wanawake, alafu tunatafuta pia madarasa ambayo yatakuwa yanahusu wanaume. Kwa hiyo ukiona darasa ni la wanaume pia unaweza ukasikiliza hata kama ni mwanamke, na ukiona darasa la wanawake pia unaweza ukasikiliza, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinahusu jinsia zote, sawa eh? Ni kitu ambacho kinatufundisha wote kwa pamoja. Leo basi tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na ishara ambazo anaonesha mwanaume ambaye anakuwa amekuchoka, yani hakupendi tena, hakuhitaji tena. Kuna ishara gani ambazo anazionyesha? Unajua kuna vitu ambavyo itakuwa alikuwa anavifanya ila sasa hivi huvioni tena. Ni kweli inatia huzuni, inatia huzuni, lakini hakuna namna, kwa sababu kuzijua hizi ishara kutakusaidia wewe uweze kuangalia namna gani ambavyo unayapima hayo mahusiano yako kwamba yapo katika hatua gani. Kwa hiyo ni vizuri sana kwa kujua ishara hizi, utajua kwamba mahusiano yako yapo katika hali gani. Ni ishara ambazo akizionyesha mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano, basi tambua kwamba hakupendi tena, mambo yamebadilika. Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Kama unisikiza saa hizi kupitia radio, yani SUA FM 101.1, nikwambie kwamba uko mahali salama damu yangu. Lakini kama unisikiza kupitia channel yetu ya YouTube, nikukumbushe tu kwamba channel hii hapa ni mahususi kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa hadithi, mashairi, mahusiano yako ni vitu vizuri, ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana hakikisha una subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Karibu.
Because you love me, me. I felt love in you.
Okay, tunaangalia ishara hizi bila kupoteza muda kabisa. Ishara namba 1 ambayo hii akionyesha mwanaume, basi jua kwamba hakupendi tena, kashakuchoka, wewe angalia ustaarabu mwingine. Ni pale ambapo kunakuwa na mawasiliano hafifu, lack of communication. Sawa damu yangu, eh? Mawasiliano ndio nguzo ya mahusiano yoyote yale. Kwa hiyo ikitokea kuna upungufu au hayafanyiki effectively, basi tambua kwamba mapenzi yenu yako kwenye hatari zaidi ya kuweza kuvunjika. Sawa eh? Hapa labda katika swala la lack, yani ule upungufu, ni pale ambapo kuna vitu ambavyo vinapungua katika mawasiliano yenu. Labda kama ni message, alikuwa anakutumia message kila wakati, sasa hizi unaona kwamba zinaanza kupungua. Anaweza kukutumia moja tu kwa siku nzima, anaweza pia asikutumie siku nzima akakutumia kesho yake. Inawezekana hata wiki sasa ikakatika, usipomwanza ya kuanzi, inakuwa hivyo. Yani kuna vile vitu ambavyo vinakuwa vilikuwepo katika mawasiliano yenu, lakini vinaanza kupungua. Kama alikuwa anakupigia, basi sasa hizi hakupigii tena. Sawa damu yangu eh? Oh jamani. Kwa hiyo tunaposema pia sasa mawasiliano yanakuwa hayafanyiki effective, inakuwaje? Ni pale ambapo anakuwa anakusikiliza lakini anakupuuza. Anakusikiliza ila hafanyii kazi vile vitu ambavyo wewe umevizungumza. Yaani kama vile hakutilii maanani hivi eh? Anakusikiliza lakini ule umakini unakuwa haupo eh? Tena labda anaweza akakuonesha kabisa wazi kama vile kile unachokizungumza, labda kama unazingua hivi sura yake, yani ile mikao yake inaonyesha kabisa kwamba yani kile unachokiongea wewe hakimuingia akilini, sawa, lakini ni namna tu ya kuonesha kwamba saa hizi hakuhitaji tena. Lakini vile vile unapoona sasa ishara hii ya upungufu wa mawasiliano inaanza kutokea siku hadi siku, inazidi kukithiri, basi jua kwamba tayari hisia zake zimebadilika. Watu wa Arusha tunasema imeisha hiyo. Inaumiza, lakini sasa tutafanyaje? Point namba 2 au ishara namba 2 ambayo inaionyesha mwanaume ambaye anakuwa hakupendi tena ni pale ambapo anatafuta sababu za kukuepuka. Mwanzo ile labda mara nyingi ilikuwa mnakuwa pamoja, ama ni wapi sijui mtaenda wote, sijui kila sehemu mnakuwa mnaongozana. Lakini sasa hivi kinachokuja kutokea ni kwamba hahitaji hata kukutana na wewe. Na utakapokuwa unahitaji kukutana naye, anaanza kutafuta sasa sababu. Anaweza kukwambia yuko busy, Anaweza kukwambia labda mnapanga vizuri kwamba tutakutana kesho kutwa, saa ngapi? Saa 4. Ikifika muda huo anachomekea jambo lingine ambalo litamfanya basi ashindwe kuja. Sawa? Kwa hiyo anakuwa anatafuta vikwazo hivi, anakuwekea vikwazo ili tu msiweze kuonana. Lakini sasa hii tunaweza tukasema labda inaweza ikawa inafanya kazi zaidi kwa wale ambao wapenzi ambao labda mpo mbalimbali tu peke yake, labda ambao hamko pamoja, lakini hata kama mpo chumba kimoja, hata kama ni watu ambao tayari mmeshaoana, kitakachokuja kutokea hapa ni kwamba kuna vitu ambavyo ataanza sasa kuvifanya ambavyo vitakuwa vinaonyesha vikwazo ili kukuzuia wewe kufanya vitu fulani fulani. Kama vile anaweza kukwambia labda nimechoka, labda ninaumwa au nalala saa hizi usiniguse mpaka kesho, sijui nini. Yaani kuna vitu fulani hivi anakuwa anavizungumza ambavyo vinaashiria kwamba hahitaji tena kuendelea kuwa karibu na wewe. Kwa hiyo ndo hapa, hata kama mpo nyumba moja, ukiingilia mlango wa kushoto yanatokea kulia. Oh jamani, inahuzunisha, lakini tutafanya nini sasa? Ndio mahusiano au mahaba inakuwa yameisha hivyo, na kunakuwa sometimes hakuna namna, ukiforce yanaweza kukuta mambo mabaya zaidi. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, kabla tujaendelea na hizi ishara, nikukumbushe wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la kuwahi kufika kileleni. Boys, hapa tunasikizana kwa uzuri kabisa. Sawa, una hili tatizo bwana, unawahi sana. Sasa yapo mazoezi ambayo haya unaweza ukayafanya asubuhi na jioni. Ni mazoezi ambayo sio ya kukimbia, sio push ups, sio nini na nini. Tunayafanya haya mazoezi hapo hapo katika eneo ambalo lina tatizo, alafu mwisho wa siku basi unakuwa vizuri kabisa, unakuwa fit. Sawa damu yangu eh? Ikiwa unahitaji haya mazoezi, una tatizo la kuwahi, basi andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba hii iko WhatsApp pia, kwa hiyo ukicheki wa upande wa WhatsApp inakuwa inapendeza sana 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 damu yangu. Tuendelee katika point namba 3 ya ishara ambazo mwanaume ambaye anakuwa hakupendi tena anazionyesha ni pale ambapo anaanza kusahau siku muhimu, matukio muhimu, special events zile anaanza kuzisahau kabisa, kama vile siku yako ya kuzaliwa, birthday, Valentine's Day, siku ya wapendanao ile, yale anaanza kuisahau. Wewe sasa kuna kuwa hapa anasema inawezekana labda birthday yako ni kesho, sawa eh? Wewe ukatulia tu kwa kujua kwamba mezoea anafanywa surprise na nini, lakini unashangaa kesho yake inafika mwenzio hata hana habari, kashasahau hata kama wewe umezaliwa siku hiyo. Mpaka waambie baby, unajua leo ndio siku yangu ya kuzaliwa, sema kumbe basi sijui hivi na hivi, hata hivyo sina hela. Kwa hiyo yani kunakuwa na vitu fulani hivi ambavyo vinaanza kubadilika, kitu ambacho ulikuwa sio mpaka umkumbushe, lakini sasa hizi utakuwa mpaka umkumbushe kuhusu birthday yako. Valentine's Day inakuja inawapita hivi hivi kama siku za kawaida, no mtoko, no zawadi, no surprise. Oh jamani, Ni huzuni kweli kweli. Lakini kitu kingine au point namba 4 ambayo hii basi ni ishara ambayo mwanaume ambaye anakuwa hakupendi tena anaionyesha ni pale ambapo tunasema kwamba anakuwa anakwepa maneno ambayo yanaashiria upendo. Mara nyingi wanaume tunakuwa tunaga kawaida ya kutumia sana maneno tunaamini sana kwenye vitendo, sawa. Unaweza tukafanya tu vitendo vile ambavyo vinaonyesha kwamba tunapenda, lakini maneno waga sio sana. Lakini sasa unapompenda mtu zaidi au unapompenda mwanamke sana, kuna kipindi ambacho unakuwa unatumia maneno kama vile nakupenda, nakumiss, ile I miss you, I love you, zinakuwa zinatokea tokea sana, hata labda kwenye message au labda unapokutana hivi mkiwa mnazungumza. Sasa hayo maneno itafika kipindi hutayasikia kabisa. Huyasikii tena. No I love you, no I miss you, no nakupenda, no nimekukumbuka, no sijui nakuhitaji, no I need you. Yani yote yanakauka kabisa, anakuwa ni maneno ambayo anaepuka, kwa sababu haya maneno bwana, unapoyatumia huwa yana athari sana. Sasa mtu anaona kwa nini niseme kwamba nampenda, atajionaje, atazidi kuendelea kuhisi kwamba labda mimi namhusudu sana, wakati ni kipindi ambacho mimi nahitaji tutoke kwenye haya mahusiano. Sawa damu yangu. Kwa hiyo haya maneno atakuwa anaepuka kabisa. Katika jiongeza kuendelea katika point namba 5, nizungumze tena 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 na rafiki yangu ambaye una tatizo la kusinyaa kwa mashine yako, uume wako umesinyaa. Hii huwa inatokana sana na kufanya mchezo wa kujichua au tunaita masturbation kwa muda mrefu, inapelekea unapata hili tatizo. Saa ingine hali imekuwa mbaya sana, tunaita kibamia. Sawa, damu yangu. Sasa ikiwa na hili tatizo, yapo mazoezi pia ambayo haya utayafanya ndani ya miezi miwili utakwenda kupata matokeo. Ikiwa na tatizo hili, niandikie mashine, andika neno mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Andika mashine kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Namba iko WhatsApp kama nilivyokuambia. Inakuwa poa tu, utakwenda kwa vizuri. Sawa damu yangu. Oh jamani. Bana, tuangalie ishara namba 5. Wewe mtoto wa kike, leo nazungumza na wewe ili uweze kujua basi mahusiano yako yako katika nafasi gani, bado unapendwa au umechokwa? Ndio kitu ambacho tunakizungumza leo. Kwa hiyo ishara namba 5 ambayo ataionyesha ni pale ambapo ataanza kutumia maneno makali. Maneno makali, harsh words. Anakuwa mkali mkali sana, lakini sio mkali tu wa sura yake. Saizi anaanza kutumia maneno maneno hata matusi ya nguoni tunaweza kusema. Sawa damu yangu. Oh jamani, kosa la kilo 1 unapewa jibu la kilo 10. Hajali tena kuhusu hisia zako, hajali kwamba utaumia kiasi gani, yeye inakuwa haimuhusu. Anaweza vile vile kwenda mbali zaidi, ikafikia hatua anakutukana mbele za watu. Ushaona watu wana namna hii, anakutukana mbele za watu, anafikia hatua nyingine unakula mitama vibao mbele za watu. Inaonyesha sasa ameshafika katika level za kudhalilisha. Ukiona hivi damu yangu, jua tu kwamba tayari hapo huyu mtu hisia zake zimeshabadilika, zimetoka katika ile hatua ya upendo na saizi hakupendi tena. Inahuzunisha kama nilivyosema, lakini ndio hali halisi. Hatuna namna, inabidi uipokee na angalia namna gani basi ya kuweza ku move on tunasema. Lakini tabia zingine ndogo ndogo au ambazo hizi pia za kujazia jazia sasa ni pale ambapo anakuwa msiri sana. Anakuwa msiri, hata simu yake itajaa password kila mahali, WhatsApp password, Facebook password, kila sehemu zitapakaa password ambazo wewe huzijui. Sawa damu yangu. Lakini vile vile anakuwa hakushirikishi tena katika mambo yake, hata hisia zake unakuwa huzijui.
Kuna mambo mengi ya kuambia mpaka wewe mwenyewe unaanza kuotea otea. Sijui atakuwa anawaza kitu fulani, sijui atakuwa anafikiria kufanya kitu fulani, yani hakwambii kabisa. Kwa hiyo unakuwa unakosa ule ushirikiano, jua hapo tayari kimenuka. Lakini vile vile anaanza tabia ya kukulinganisha na wanawake wengine. Tena anakulinganisha kwa namna ambayo wewe uonekane mbaya, au wewe uonekane huna akili, au wewe unaonekana sio mzuri. Sio na Fatuma yuko hivi, wewe mbona uko hivi, wewe mbona una tabia mbaya, mbona mwenzio fulani ana tabia nzuri, mbona Amina yuko hivi, mbona Mwajuma anakuzidi kitu fulani. Kwa hiyo unaona anaanza tabia kukulinganisha. Ukiona hivyo jua kwamba tayari mambo hapo hayapo tena, tayari umeshachokwa. Lakini vile vile dalili nyingine katika zile za kujazia jazia, ishara nyingine ni pale ambapo hakuombi radhi tena. Zamani alikuwa ndo kama vile anatafuta labda excuses zile, anatafuta sababu, labda anakuambia samahani, leo siwezi kuja sijui kwa sababu hivi, lakini saa hizi no samahani. Kama ameidiana haji na kuombi radhi sawa, lakini vile vile hata kama amekukosea na anajua amekukosea, ila no samahani, no excuses, yani inakuwa ndo hivyo. Basi tambua kwamba hapo tayari mambo yameisha. Sawa damu yangu. Kwa hiyo lipo darasa pia unaweza ukaangalia hapo, utaangalia sana namna gani ambavyo unaweza ukapona maumivu haya. Kwa sababu kwa kawaida mtu anapofikia level hizi ni kama tayari ameshakuacha, sawa. Kwa hiyo kuna namna ya kufanya basi ili uweze kuwa sawa. Pitia pitia madarasa, video zilizopita hapa katika channel yetu, utakwenda kujifunza zaidi namna gani ya kuwa vizuri. Sawa damu yangu. Oh jamani. Nimalize kukukumbushia wewe rafiki yangu ambaye una tatizo la kuwahi kufika, tumesema kileleni, sawa. Na wewe rafiki yangu ambaye una mashine ndogo sana, una kibamia, unahitaji kikue, sawa. Yapo mazoezi ambayo yatakusaidia kuweza kupona haya matatizo yote mawili, au hata kama unalo moja kati ya haya mawili itakusaidia kupona. Cha msingi tu kwa wewe unayewahi utaniandikia na wahi kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Wakati wewe wa mashine utaniandikia mashine unahitaji kukuza sasa, kuja katika nambari ya simu ambayo ni 0755 99 55 29. Ukifanya hivyo kila kitu kinakuwa kiko poa, namba iko WhatsApp pia inakuwa inapendeza sana. Katika mitandao ya kijamii Facebook natumia Juma Ngoma PF, Instagram Juma Ngoma PF, YouTube Juma Ngoma PF. Hakikisha tu una subscribe channel hii kwa sababu itakupatia vitu vingi sana, madarasa mengi mazuri kuhusiana na mahusiano ya kwako. Hadi wakati mwingine tena tukutane katika darasa linalofuata. Mimi hapa ni Juma Ngoma, sema bye bye.